Jitukuze leo Bwana katika neno lako na himizo lako la saa hizi, ili Bwana tukifika kuombeana kwa ajili ya ibada ya kesho, maana ibada ya kesho Bwana ni special kwetu na kwa wengi ambao wanakutambua na kukupenda. Ewe Bwana, tuwe tukiomba na ufahamu. Jina lako liinuliwe milele. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, sema amen. Asifiwe Yesu. Katika kitabu cha Kutoka kifungu cha 19, Kutoka kitabu cha 19 kwa ufupi sana, maandiko yasema hivi: mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwani la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huku wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Jambo la kwanza, mmeona jinsi nilivyowatendea Misri na jinsi nilivyowachukua nyinyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Mtakapokuwa tunu or treasure in English, katika mataifa yote. Na tunaambiwa maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Praise the Lord. Tunakuja, tuko on our 14th day of our 21 day journey, tukiomba kwa ajili ya kuingia 2023. Zaidi ya hayo, leo bado ni morning glory. Zaidi ya hayo, kesho ni Christmas na bado ni Sunday. Na maneno haya yanafaa kutufikia within that context, tukiwaza vile tutamalizia maombi yetu wakati huu. Jambo la kwanza ni kusema eti kuwa mwaka huu umekuwa mgumu sana. Ni sawa na kukabiliana na mashida waliokabiliana na watu wa Israeli kule Misri. Lakini the Bible says in all of this hardship, I love the way God puts it. Amesema, tazama niliwachukua ninyi juu ya mbawa za tai. Praise the Lord. Let me tell you, we have survived because God caught us, held us together and carried us through the year. Nimekuwa nikisikia habari za watu, nikiingia matatu nikienda nyumbani, watu wanaongea jinsi hali ilivyo gumu kwa watu wengi. And let me tell you, God has carried us through kwa mbawa za tai, sio kwa nguvu zetu. Wengi tungefutwa kwa sababu ya utukutu ya wenzetu. Wengi tungeuawa, maana nguvu za giza zilikuwa zimeinuka ili kutupinga na kutuharibu. Lakini tazama, Mungu ametushika na kutuokoa. Asifiwe Yesu Kristo. Kama kuna sababu ya kusema asanti ni hiyo. We have come to the end of this year. Hata wengine kati yetu tumenenepea hapa. Kumbe ni Mungu mwaminifu akatushika na kutuokoa. We were wondering fees itatoka wapi, na sasa mwaka umekwisha. We were wondering about exams, na tazama mwaka umefanya nini? Umeisha. We were wondering about rains, na tazama mwaka umekwisha. We were wondering about election and post-election violence, na tazama mwaka umefanya nini? Umeisha. Kumbe imepita. Asifiwe Yesu Kristo. It is God who has carried us on the wings of an eagle, and may his name be praised today. Asifiwe Yesu Kristo. So on account of his faithfulness, kwa sababu ya uaminifu wake, anasema sasa ikiwa mtatii sauti yangu, if you will hear my word and my voice truthfully, kweli kweli, and you abide by my covenant with you. Hapo ndo anasema, hapo ndipo mtakapokuwa my treasure, my valued possession. Praise the Lord. Na mtakuwa my valued possession among all the nations of the earth. Tena zaidi ya hayo anasema, maana dunia hii yote ni yangu, Ninyi kwangu mtakuwa kama makuhani na mtakuwa taifa takatifu. Hapo kuna ufunuo mwema ambao unafaa kutufikia siku hii ya leo. Tazama vile anasema, kama mtatii sauti yangu kweli kweli. Praise the Lord. Yesterday I met with some young men wakiuliza vile Mungu huongea. And it is amazing how God speaks, kwa sababu sio very obvious kwa watu wengi. Jambo la kwanza, God speaks through his word. Praise the Lord. And those who read God's word, Mungu anaongea na wao. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini zaidi ya hayo, haitoshi kusoma neno la Mungu. Maana but the Bible says jambo lolote likubalike in the presence of two or three witnesses. Tunapokutana na tunapokabiliana, tunaposemezana, tunapoinuana, tunapo even argue about scripture, God even speaks to us through those interpretations. Let me tell you, all of us have different personalities and we interpret scripture tofauti. Na tafsiri zetu tunapokutana na tuongee na kuhimizana, hapo ndipo Mungu zaidi anaongea. Unapata your interpretation of scripture is not very short-sighted. Praise the Lord. Kwa hivyo haitoshi tu kusoma maandiko ya Mungu, lakini kukutana na Wakristo wengine ili tukubaliane kweli neno hilo lasema hivi ama lasema vile katika tafsiri zetu. Anasema kama mtasikia sauti yangu na kulishika, na wenzangu tuko na agano afadhali sana kuliko ya Musa. Tuko na agano ya Yesu Kristo. Hallelujah. I said this once, the purpose of these covenants were to restore our original relationship with God, which is in the Garden of Paradise, in the Garden of Eden. The purpose of these covenants ni ili Mungu ajitoe kwetu, nasi tujitoe kwake, na Mungu aturegeshe katika ile hali ya mwanzoni akiwa na Adamu na mkewe, ili upate none of us is deceiving the other. That is why marriage covenants are very important. Ili upate naweza kukuamini nawe unaweza kuniamini, na nikijitoa katika agano hii, basi tunainuana na kubarikiana, ili katika hali yangu nisikuwe nafanya bidii katika ndoa ambayo mke hayuko, ama wewe mke usikuwe unatia bidii katika ndoa mme hayuko. Ndio maana imeitwa covenant. Praise the Lord. And we have a covenant with Jesus that by him our sins are forgiven. Praise the Lord. And we have become the body of Jesus Christ. Tena zaidi ya hayo, tumeinuliwa. Tumeinuliwa. In the book of Matthew, mkisoma, the Bible says, whatever two or three agree on earth, it is bound in heaven ama released in heaven. That brings us to the story of Ahab. The Bible says Mungu aliketi na kamati yake ya maroho kule mbinguni wakati wa Old Testament. Na wakasemezana ni nani ataenda. Akashawishi Ahab ili Ahab aende vita kauawe. Natazama katika hiyo kamati pakatokea solution, na kweli Ahabu akaenda vita na kauawa. But now in Christ ni sisi wenye kamati hiyo. It's amazing. Tusijidharau. Ni sisi wenye kamati hiyo. Ni sisi wa kusema iwe hivi na mbingu inasikia. Ndio maana ushirika wa Wakristo is very important. Ni sisi wa kusema hivi ndivyo itakavyokuwa. This, we have been lifted to be with God. Again, I'm saying this, when people say wakienda mbinguni ni kuimba na kuimba, sio hivyo peke yake. Kuna kuimba na kuabudu, but the book of Revelation says we will sit on thrones to judge the nations. Tutahukumu mataifa, maana even at the end of Revelation there is a new heaven where believers will be with God, and there will be a new earth because the earth will still be running. Na tutahukumu mataifa sawa na vile in the Old Testament the sons of God judged the nations. Tusema the sons of God ni wale malaika ambao Mungu aliwainua, if you read the Bible well. Maana kuna vitu nyingi watu wafikiriangi. So you are a very important person. In fact, the Bible says we are a priesthood. Na in First Peter, we are a royal priesthood. Praise the Lord. Sisi ni taifa takatifu. That is who we are. And if we will listen to the word of God, this is what the Bible says. God will make us his precious possession.
Ambie mwenzako umependwa sana. Haleluya. Tungedhani precious possession ni USA. Tungedhani precious possession is China. Lakini kumbe sisi ndio precious possession. We are his treasure. And let me tell you, your most treasured things are protected. Asifiwe Yesu Kristo. Your most precious things are protected. They are valued. They are hidden. Hazishikwi na watu wote. Kama masahani mengine familia zetu, in our homes, masahani mengine huwekewa wageni wa heshima zaidi wewe na mimi kwa Yesu Kristo na kwa Mungu. In our family we used to have masahani ya wageni na vikombe vya wageni, na wakikuja hata kama ni once a year ndio wanatolewa ili watumie yale masahani na vile vikombe. But you are more precious than that. Watu wengine huficha their precious things in the bank, but you are more precious than those things. Maana ulifiwa na Yesu Kristo na damu yake ikamwagika kwa ajili yako na yangu. Praise the Lord. And if you are precious to him, let me tell you, he will value you and give you the best. Anakuwekea sehemu ile nzuri tunayoiombea 2023. And so the Bible, I like the way it finishes. It says, maana dunia yote pia ni mali yangu. The whole world is his possession. You will become unto me, kwa mataifa, a royal priesthood and a holy nation. That is what we are. We speak. Angalia tumesema, believers, we judge the nations. We speak. We represent God to these nations. Let me tell you, God can raise us and use us. Sio kwa ajili ya Mkalala hapa, lakini kwa ajili ya Kenya nzima na taifa na dunia yote. God can do that if only we will listen to him. And by the way, he in a way or another is already doing it. Kesho tutakutana na Mungu na Wakristo wengine. Na wasihi katika jina la Yesu Kristo, iwe nafasi yetu ya kusikia sauti ya Mungu. Iwe nafasi yetu ya kuikumbuka agano yetu na Mungu kupitia Yesu Kristo. Na tujivunie kuwa sisi ni tunu kwa Mungu. Sisi ni taifa la watu wateule, na sisi ni taifa la makuhani. We speak to God tukihukumu dunia yote. And let me tell you, our prayers are mighty. They are mighty. We can accomplish great things. Kwa hivyo tuinuke sasa. Let's have 5 minutes to pray for tomorrow. 5 minutes. Only 5. And then tutamaliza maombi yetu tukipatiwa prayers na mwalimu Abednego ili ajumuishe mambo yote ya kesho kulingana na neno hilo ambalo tumeongea. Chukua 5 minutes, tusimame kila mtu. Nyumba hii ni kubwa. Nyumba hii ni kubwa, tuweze kuomba kwa pamoja. Asifiwe Yesu Kristo. Tell the Lord something about tomorrow. Jitoe kwake kwa sababu kesho ni ibada, na ibada wacha tu kushirikiana, ni ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwetu. Inuliwa Bwana kwa sababu ya kesho. Ni siku ya baraka kwa ajili ya watu wako. Ni kujitoa kwa watu wako. Mungu umejitoa. Ni ukumbusho eti kuwa ulichukua mwili na nyama Bwana, ukawa kama binadamu. Tatazama Bwana ukatembea katikati yetu. Na Bwana, ukumbusho huu tunaukumbuka kesho Jumapili. Na Mungu umetufunza ewe Bwana wa mbinguni siku hii ya leo, tutegee kusikia sauti yako ya kesho. Tutegee kujikumbusha na kujivunia agano tulionayo ndani ya Yesu Kristo pamoja nao. Na kwa sababu hii Bwana umetuinua, kama tutakuwa wasikilivu. Umetuinua Bwana tuwe kama precious commodity, tuwe kama precious property, tuwe kama treasure to you. Na katika dunia hii yote utufanye kama makuhani, kama taifa takatifu. O Lord of Lords, will become a priest unto the nations. And that is what you do to those who will listen to you. Oh God, look at the way you can raise us to become. Be glorified and be exalted. Mwambie Bwana bariki ibada ya kesho. Mwambie Bwana bariki ibada ya kesho. Mungu awainue watumishi wake wanene neno. Awainue watumishi wake ndani ya watoto wetu wanene neno tutakalolisikia. Na tusikie neno hilo na tutii neno la Mungu.
Tena ni ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu. Basi tujikumbusha hali ya agano tulionayo na Mungu aliye hai. Nene Mungu akutumie katika kazi ya kesho, uwe mwimbaji, uwe wa kutoa, hata usimamie mambo kadha wa kadha, hata uwe mtu wa program, uwe mwalimu wa Sunday. Ebu ambia Mungu akupatie anointing ya kutosha ili utumikie watu wa Mungu kesho. Haleluya Bwana. Haleluya, uinuliwe milele kwa ajili ya watu wako. We pray for tomorrow, we bless tomorrow, mighty and everlasting God. Huna wa kufanana na